Jikabidhi katika mikono ya Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu, asante kwa ajili ya siku hii njema, siku ambayo umeifanya. Siku hii Mungu tuliitarajia na leo tuko ndani yake. Siku ya 15 ya mwezi Desemba 2019. Pokea sifa kwa ajili ya mwaka wote ambao tumeishi na tunaendelea kuishi. Tuna matarajio makubwa ya kwamba tutaendelea kuishi. Misukumo yoyote ya kipepo, ya kibinadamu, ya kimazingira yaliyotuzunguka inayotaka kusitisha maisha yetu kwa sababu zozote zile, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunapinga kwa jina la Yesu. Maisha yetu na yawe na thamani machoni pa Mungu. Maisha yetu na yawe na thamani machoni pa utatu wa Mungu, ili kwamba kila mmoja akaishi katika siku ambazo Mungu umemwamria na hata katika siku za ziada sawa sawa na maandiko, kama Hezekia alivyoomba akaishi maisha ya ziada wakati aliposikia sauti ikimwambia kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana utakufa. Alipokwenda kuomba, Mungu kamwongezea miaka 15. Nami naomba siku ya leo, yoyote ambaye shetani anataka kumsukuma katika mauti mapema kupitia magonjwa, kupitia uchawi, ajali za barabarani au bahati mbaya yoyote, ajali za moto, ajali za baharini, ajali ya mahali popote katika ndege au mahali popote, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ambaye umekuwa ukitupa siku za kuishi, ndiyo Mungu unayetulinda katika maisha yetu. Endelea kutuhifadhi na kutupigania ili tukafaidi mema katika nchi ya walio hai. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pale ulipokaa, nataka nizungumze na wewe ujumbe wa muhimu sana sana sana. Jana nilikuwa mahali fulani kwenda kumwombea mtu na kumtembelea ambaye alikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na nikamwambia kwa sababu huwezi kuja Zanzibar kusikia ujumbe wa muhimu sana, basi make sure kwamba unakwenda kwenye channel yetu ya Mvua za Baraka. Ukishaingia Mvua za Baraka, andika tu Mvua za Baraka, alafu ukishaingia hapo nenda kwenye alama ile ya kusubscribe, nenda pale bonyeza ile alama nyekundu, alafu itakuja kama alama ya kengele, alafu na yenyewe pia ibonyeze tena, utakuwa tayari umeunganishwa ili kupata jumbe kama hizi ambazo ninakwenda kuzizungumza siku ya leo. Leo nataka nizungumze ujumbe unaosema kataa kutangulizwa kuwa kafara kwa faida yao. Kataa. Mwambie jirani yako kataa. Mwambie mwingine kataa. Kataa kutangulizwa kuwa kafara kwa faida ya watu fulani, kwa faida ya shetani, kwa faida ya wajumbe wake, kwa faida ya mapepo, kwa faida ya mashetani, kwa faida ya mtu yoyote ambaye wewe ufaidiki chochote. Na akisha kugeuza wewe kuwa kafara ni hasara. Kafara ambayo tunajua sisi imetolewa kwa mapenzi ya Mungu ni moja tu, Yesu msalabani.
Amen.
Alitolewa akiwa na umri mdogo, miaka 33, akafa msalabani. Miaka 33 alikuwa bado mdogo, lakini kwa sababu ilimpendeza Mungu ya kwamba Kristo aende msalabani, awe sadaka ya kafara, awe kafara kwa ajili ya maisha yako, awe kafara kwa ajili ya maisha yangu, awe fidia, ili kila mwenye dhambi atakayemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake apate ukombozi, apate ukombozi.
Amen.
Hiyo ndio kafara pekee ambayo tunaikubali na imeleta ukombozi kwenye maisha yetu. Lakini namna yoyote ya utendaji wa ibilisi au wanadamu kutaka kukusukuma wewe kwenye mauti au kwenye tatizo, labda imetokea kazini, kuna watu wamefanya makosa na ni watu wakubwa. Sasa wanaangalia nani tumtoe kafara, wanasema huyu ambaye ni mdogo hapa kazini Ndio tumbebeshe huu mzigo ya kwamba kakosea, alafu tumtoe kazini, alafu sisi tuwe safe. Nasema haitatokea kwako kwa jina la Yesu. Nasema haitatokea kwako kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako sitolewi kuwa kafara. Mwambie mwingine sitolewi kuwa kafara. Na sitakuwa kafara. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili sura ya 11. Nitasoma mstari kuanzia wa 14 hadi mstari wa 21. Samueli wa pili sura ya 11 mstari kuanzia wa 14 hadi mstari wa 21. Lakini ukirudi nyumbani, kama wewe ni mwaminifu, utasoma hiyo sura yote, kwa sababu hapa hatuwezi kusoma maandiko yote kwa sababu ya muda tuliojipangia. Lakini kwa kifupi, hapa kuna watu watatu au wanne. Watu watatu na wanne. Mtu wa kwanza anaitwa Daudi mfalme. Mtu wa pili anaitwa Yoabu. Mtu wa tatu anaitwa Uria. Na mtu wa nne anaitwa Bathsheba. Daudi akamwona mke wa Uria ambaye ni Bathsheba na akampenda. Alipompenda akamchukua. Ukisoma Biblia utagundua wafalme wawili wanatajwa kwenye maandiko waliochukua wake wa watu. Wa kwanza Daudi mwana wa Yese, wa pili Herode aliyemchukua mke wa mdogo wake wa kuzaliwa, yani shemeji yake Herodia. Hao wengine hawajatajwa hata kama wamefanya, lakini kwa sababu wawili wametajwa, inaonekana wapo wengine ambao pia walifanya hivyo. Inawezekana sio kiwango cha mfalme, lakini pengine hata wengine mmeathirika, pengine mke wako kaka yako kamchukua, ndugu yako wa karibu kamchukua mke wako. Sasa Daudi alipomchukua mke wa Uria akalala naye wakati Uria hayupo, yule dada akapata mimba. Alipopata mimba akawa anatafuta namna gani ya kutengeneza mazingira ya kuonekana mimba ile sio ya Daudi isipokuwa ya Uria. Kwa hiyo akamwambia Uria, toka vitani njoo, nenda kalale nyumbani kwako. Jamaa alikuwa anamcha Mungu, akasema kama ikiwa tuko vitani na Yoabu anapigana vita vitani, siwezi kwenda kulala nyumbani. Kumbe mfalme anataka kuficha kitu. Alipoona jamaa hawezekani, akamleta akamnywesha pombe. Mwambie jirani yako usikubali kunyweshwa pombe. Mvulana akikunywesha pombe mdada, ujue ameshakumaliza. Atakuvua nguo ukiwa una habari. Na kijana ukinyweshwa pombe na mdada, atakuvua nguo una habari. Lakini Uria aliponyeshwa pombe, akili yake ilikuwa bado imetulia. Biblia inasema Daudi akamwambia nenda nyumbani. Alipofika nyumbani, jamaa akagoma, akalala mlangoni. Kumbe Bathsheba ana ujauzito wa Daudi. Sasa Daudi afanyeje ili kuondoa aibu ya mfalme kumpa mimba mke wa mtu mwingine? Akaamua kumtoa kafara. Mwambie mimi nakataa. Mkeo hatatolewa kafara, wala wewe hutatolewa kafara, wala wanao, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo alichokifanya Daudi, akamwambia Yoabu, sasa hapa goma limesanuka, mambo hayaeleweki. Cha kufanya, mchukue Uria mpeleke peleke pale kwenye vita kalikali. Mwambie jirani yako siendi, mwambie mwingine sioni, mwambie nimestuka. Ukimwona mtu anapenda kukutumatuma usiku, wewe ni msichana, kazi yake kwambia nenda dukani saa 3 usiku, mkatalie, anakutoa kafara. Au ukimwona kijana anajifanya yeye ni mchumba wako, lakini anakutembelea tu saa 5 usiku, funga mlango usifungue, ujue kuna kafara inataka kutolewa hapo.
Ili akubikiri, akunajisi, mimba hiyo unakimbiwa. Wapo watu kanisani wamekimbiwa, sasa hizo wanalia. Walitembelewa wakutuambia, leo tunakupa wazi, jilinde mwenyewe. Ulale na sisi, ukae na sisi, kazi kwako. Utaenda na maji. Yeye anakutembelea giza likiingia, anataka kutoa kafara. Ukishapata mimba, hana habari na wewe. Anamtafuta mwingine. Anamtafuta mwingine. Anamtafuta mwingine. Wewe unakaa tu machozi, badala ya machozi yatoke kwenye macho, unasikia na makamasi yanaunga mkono. Naye anakutoka. Biblia inasema, sikiliza mstari kuanzia 14. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Na jamaa alikuwa mwaminifu, waraka umeandikwa akauawe. Jamaa hakuufungua, hata roho ya kustuka hakuwa nayo. Mimi nitastuka kwa jina la Yesu. Unapoandika waraka wa kunisambaratisha, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atanipa nafasi ya kuusoma, au atanichelewesha nisije mapema ukapotea njiani. Akapewa waraka, akaandika katika waraka huo akasema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwacheni, ili apigwe one. Ili apigwe afanye nini? Mwambie jirani yako, mimi siwezi kuwa kafara. Hata kama kwenye ukoo wenu kuna mtu ni mfanyibiashara na kashaenda kwa mashetani na mashetani yamekuchagua wewe, yanamwambia kabisa, huyu ndiye utuletee. Uendi kwa jina la Yesu. Nasema uendi kwa jina la Yesu. Atakwenda mwenyewe. Daudi anasema mwekeni Uria mahali penye vita kali, halafu mkisha mwacha hapo, nyinyi mwacheni afe. Sijui kama Yoabu alikuwa anajua chochote ya kwamba Daudi kashampa mimba Bathsheba. Sijui kama alikuwa anajua. Nisikilize, unapokaa na bosi wako uwe na akili, maana hujui kama kashaharibu, sasa anataka kubebesha zigo, hujui. Ndio maana lazima kila siku ukiamka umwambie Mungu, nifunulie njia za hawa waovu, na kama wamenitegea mtego, ninaomba asubuhi ya leo waingie wenyewe kwa jina la Yesu. Daudi amemtegea mtego Uria. Uria hana kosa lolote, lakini kageuzwa kuwa kafara. Hana kosa, mke ni wake, kamuoa kwa uhalali na Daudi anajua. Lakini kwa sababu wanawake wanatofautiana kwa uzuri, Daudi akajikuta yuko na Mikali binti Sauli, hana uzuri kama Bathsheba. Mwambie jirani yako, baki na mkeo hata kama akiwa chongo. Si ulimchagua mwenyewe? Pambana na hali yako. Sio vimacho macho unapeleka huku na huku, unataka kuvunja ndoa za watu, unataka kugeuza watu kafara, unataka kugeuza watu wafe mapema. Wako watu ukimchukua tu mkeo anakufa siku hiyo hiyo yeye mwenyewe. Yeye anawezeka sana. Yaani mke wangu kabisa, mke wangu kabisa kafanya hivi. Huyo kaaga. Umemtoa mtu kafara. Hiyo dhambi haitakuacha. Itakutokea puani. Muulize Daudi. Aliomboleza. Nikisoma Biblia, Daudi umri wake haukuwa mkubwa sana. Kwa mujibu wa Biblia, Daudi kaishi miaka 70. Lakini kwa mujibu wa watu wa mitaani sasa kaishi miaka 100, sio anaitoa wapi? Maandiko yanasema Daudi alipoanza kutawala, alitawala akiwa miaka 30. Akatawala Hebron miaka 7, akatawala Israeli yote miaka 33. 30 ongeza 7 mingapi? 30 ongeza 7 mingapi? 37 ongeza 33 70. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miaka 70 alizeeka mpaka anahitaji mtu wa kumtia joto kwa sababu ya visanga visanga. Visanga visanga, naye Mungu anakupiga na kisanga. Uria akaambiwa awekwe mahali ambapo vita ni vikali, kumbe anatolewa kafara.
Yoabu na baadhi ya watumishi wa Daudi wa mstari wa 17, mstari wa 16. Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu na baadhi ya watu. Watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Imagine. Anataka kumtoa mtu mmoja, inaleta maafa ya watu wengine. Nisikilize, hizi ajali za barabarani, wakati mwingine anayelengwa ni mtu mmoja mmoja tu analengwa kwenye basi, lakini likisha dondoka na wengine watakufa. Pata hekima hii ya kimungu. Nasema pata hekima hii ya kimungu. Mmoja kwenye basi ndio anayelengwa kwenye mauti, lakini anaweza akasababisha na mwana wa Mungu akafa. Analengwa Uria Mhiti ndio anayelengwa, lakini kwa sababu vita hawezi kupigana peke yake, wakapelekwa na wengine. Hawajui kwa nini Yoabu anawapanga pale. Ghafla vita vinapigwa, watu kadhaa wamekufa, ukisoma Biblia, akiwemo na Uria. Unapopanda basi, unapopanda ndege, unapopanda boti, unakanyaga, unasema kama kuna mtu ambaye roho ya mauti inamfuata humu, hafi leo, mpaka sisi tufike salama, akafie kwake. Na kama anataka kumdhulumu kichawi, tunakataa kifo chake kwa jina la Yesu. Tunakataa kifo chake kwa jina la Yesu. Sio unapanda gari unabweteka tu mbwa, alafu safari inaanza, oh, gari imedondoka, watu 7 wamekwenda na mlokole yuko humo. Na shetani alikuwa anamfuata ni mtu huyu mmoja. Daudi alitaka afe ni Uria peke yake, na hana sababu ya kumuua mtu wa watu kwa sababu hakuwa na hatia, lakini kwa sababu zake za kutaka kuzuia aibu yake, za kutaka kuficha aibu yake. Nisikilize, kuna watu wanaua kwa sababu wanataka kuficha aibu yao. Akijua una siri zake za wizi na unataka kuzisema, wanakuwahi mapema. Akijua ya kwamba huyu ushahidi wake utanisumbua. Mauaji duniani, ndugu zangu, yana sababu nyingi. Yana sababu nyingi. Yana sababu nyingi. Wewe unamkuta mtu tukafa barabarani, sasa jamani, imekuwaje? Hawafi kwa bahati mbaya. Kuna wamepeleka wenzao mautini mapema kabla ya wakati wao. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tupo pamoja. Usikae hapo na dua. Ujumbe unakuja, uende ulikuwa unalengwa wewe. Krismasi ndio hiyo. Mwaka mpya ndio huo. Desemba ndio hii. Huenda wewe umelengwa. Bwana anasema na wewe leo uchukue hatua ili wasikusukumie mauti kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu Kristo. Wanataka kuzuia mambo yao, kwa hiyo wanasema tumtoe huyu. Wanataka kufanikiwa, tumtoe huyu. Wanataka kuficha siri zao, tumtoe huyu. Wanataka kuchukua mke wako, wanasema hatuwezi kuchukua yule mke, kwanza tumtimue kazi ili kwanza afukuzwe afu aingie kwenye ugomvi ndio tumchukue. Haitatokea kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu. Hakumwacha Daudi na upuzi wake na ujinga wake aliyemsakizia mauti Uria. Hakumwacha. Alimshikisha adabu kupitia nabii Nathan kwenye sura ya 12. Lakini nakuonyesha kwamba unaweza ukapelekewa mauti. Unaweza. Ndio maana kwenye maisha lazima una hekima. Jinsi unavyoishi na majirani zako, jinsi unavyoishi na wafanyakazi wenzio, jinsi unavyoishi na ndugu zako, jinsi unavyoingia na kutoka. Usifikirie mambo yanakwenda tu. Watu wengine wakijua kwamba wakikusukumia mauti watafanikiwa, wako tayari kulipa gharama yoyote wakusukumia mauti. Wako tayari kulipa gharama yoyote. Ndio maana upasi kuondoka asubuhi Mkristo afu una maombi.
Nawahi eti kazi, unawahi wapi? Unawahi mauti. Uria kama angekuwa mtu wa maombi, hii mauti isingempata. Angewekwa kati kati ya hawa mashujaa, lakini jamaa angeponyoka. Hapo angerudi akikuta mke wake ana mimba, akamba mama imekuwaje? Mfalme angetoa faini kwa Uria. Alafu Uria angemwambia mchukue, mimi sina haja. Lakini kwa sababu anapewa pombe anakunywa, hakuwa mwamini. Alikuwa na uaminifu wa kawaida. Na hata Daudi alikuwa ameanguka. Nasema hivi, usifurahie furahie vinywaji vya watu usiovijua. Usifurahie furahie vizawadi. Umesafiri, niletee zawadi. Mtakula mauti kabla wakati wenu. Na mimi uniletee zawadi, na mimi uniletee keki. Wewe unaelewa? Unaona mtu anakunywesha pombe unafikia na nia nzuri, kumbe mwenzako nyuma ana ajenda yake. Uria siku ya kumuuliza Daudi, mbona mfalme hajawahi kutokea hata siku moja unaniita huku, kuna nini? Lakini sababu jamaa tu yeye uishi milele, uishi milele. Anapewa barua ya mauti, anakwenda nayo mkononi, barua ya mauti. Mwambie jirani yako, barua ya mauti siifikishi. Mwambie jirani yako, barua ya mauti siifikishi. Kwa jina la Yesu. Yeye amembebesha barua ambayo inaenda kumaliza maisha yangu. Sistuki njiani, roho hayupo. Uria pombe zikamfanya hata asisikie sauti ya Mungu. Naenda kumpa Yoabu. Na barua ya mfalme huwezi kufungua. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kama angefungua kidogo akajua, oho, imetangazwa mauti, basi subiri. Nitapiga maombi. Nikiwekwa pale na Yoabu kwenye vita, ikianza na penya wanioni nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kutangulizwa kuwa kafara. Kataa, anasema kwa jina la Yesu. Sio tu kwenye mauti, wanaweza kukutanguliza upoteze kazi, kwa sababu wameshaharibu mradi waliopewa, hela washakula, na wanasema huyu ndio engineer, huyu ndio engineer, kumbe hela wewe hujala, wamekula wengine. Sasa unakaa wewe kwenye tanzi unaning'inia hivi, unaning'inia, utafanya nini? Jela. Unakaa jela machozi mpaka huko unasema yeye yenyewe sijala, mimi nimekula kidogo, lakini yule bosi yule ndo kala 500, yule bosi kala milioni 20, mimi nimepata kamilioni tu. Angalia, na pa kujiletea huna. Nasema leo ustuke mapema kwa jina la Yesu. Nasema stuka mapema kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziba chemichemi zote za maji, wakakata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiri-Haresetha tu, wakakusanya mawe yake yote, ila wenye kombeo hawakuzunguka, wakauzunguka samani, wakauzunguka wakaupiga. Mstari wa 26. Naye mfalme wa Moabu, sikiliza, alipoona ya kwamba ameshindwa wapi? Ameshindwa wapi? Vitani. Kuna watu kwenye familia wametafuta maisha muda mrefu, baada ya kuona kwamba hawapati hela, wanaenda kuwauliza wenzao, mbona tunafanya biashara ambazo na nyinyi mnafanya lakini sisi hatufanikiwi? Mbona tuna maduka kama mlionayo na wateja hatuna? Mbona sisi ni mainjinia kama nyinyi na hatuna tenda tunazopewa? Tatizo liko wapi? Mtu anacheka. Nilikuwa napewa ushuhuda na rafiki yangu mmoja mchungaji. Amenieleza huo ushuhuda jana. Anasema kuna jamaa mmoja anaishi kule Kilombero, Morogoro. Ni mchapakazi mno, lakini maisha hayaendi. Sasa akasikia rafiki yake ambaye anaishi Iringa, ambaye alisoma wote, kafanikiwa sana.
Yaani biashara zake zinakwenda kama umeme, kama maji. Kwa hiyo akaulizia ulizia, akapata namba zake za simu. Akampigia simu. Alipompigia simu akamuuliza, "Eh bwana, unaendeleaje?" Naendelea vizuri. Nani fulani sana? Yaani muda mrefu tumepoteana. Sasa yule aliyofanikiwa anamwambia ambaye hajafanikiwa. Kwa hiyo wakazungumza, akamwambia, bwana, mimi nina mazingira magumu sana ya maisha na sijui nitatoka tokaje, lakini nafanya bidii, nafungua maduka, nafanya hivi, vitu haviendi. Akamwambia basi nitakuja baada ya siku 3. Jamaa akatoka na Land Cruiser yake Iringa, akaja pale Mikumi, akaingia kule Kilombero. Wakakutana, wakafurahi, wakala, wakafanya kila kitu. Sasa baadaye akamwachia shilingi 600,000. Akamwambia hizi basi zikusaidie, mimi nakwenda. Akamwambia usiondoke. Unaambia wewe unafanya fanyaje mpaka biashara zako zinakwenda, mimi mambo hayaendi. Kumbuka mfalme huyu baada ya kushindwa vita, sema baada ya kushindwa vita, baada ya kushindwa maisha. Kwa hiyo huyu nakutolea mfano, baada ya kuona maisha magumu ndio alimtafuta rafiki yake ambaye alisikia kwamba tajiri. Kwa hiyo sasa alipomwambia kwamba unafanya fanyaje, akamwambia lakini una moyo? Akamwambia moyo nao, niko tayari kwa jinsi nilivyohangaika, niko tayari. Akamwambia basi kama hivyo ujiandae, twenzetu wote Iringa. Kwa hiyo akamrudisha jamaa, akavaa, wakajiandaa, safari ikaanza. Wapo kwenye Land Cruiser, wanatoka Kilombero wanakwenda Iringa. Walipofika Kitonga, jamaa ghafla anajiona hapo kwenye jeneza. Yaani gari sio gari tena, wapo kwenye jeneza. Jamaa akaanza kupiga kelele, anamshika. Akamwambia si nimekwambia huna moyo, huna moyo. Gari ikarudi vile vile, safari inaendelea. Akamwambia si nimekwambia huna moyo, hii jeneza tu umeliogopa, haya ya mbele. Jamaa akasema ishusha, akasema ushuki popote, utafika Iringa ukae kwangu, hapo ndio utarudi na usimwambie mtu. Sawa sawa. Wakafika Iringa wakakaa, ikabidi amwachie arudi Kilombero. Alipofika Kilombero akachukua zile 600,000 akamtumia kwenye simu akamrudishia. Sasa akaambiwa asiseme, lakini kila siku dukuduku. Kwa hiyo akasema nitatafuta watumishi wa Mungu nikaseme, kama kufa na nife, lakini tena kusema nisikilize. Wanapofikia kushindwa ndipo wanapomtafuta mtu wa kumtoa kafara. Wanapofikia kukwama ndipo wanapomtafuta mtu wa kumtoa kafara. Kumbuka huyu mtu kushindwa kwake ndio kataa kumtafuta mganga. Sasa kwa sababu gari lilikuwa jeneza ndio akaogopa. Kama angeambiwa amtoe ndugu yake bila kuweka kwenye jeneza, si pena angekubali. Kwa sababu ni kitu ambacho hufanyi kwa mikono yako. Wewe unamtaja jina tu fulani, nani moto wa Ulaya? Nani? Abedi. Wewe unataja tu na unataka mambo yawe safi. Kwa hiyo jamaa akasema niko tayari nife masikini. Akaambiwa katika Kristo hutakufa masikini. Mwamini Yesu atayabariki maisha yako. Kwa sababu hata wao waliokuwa wanachezea chezea biashara zako haziendi, ni hao watembea usiku. Hawa wanga hawa, wachawi wachawi hawa ndio wanaharibu haribu biashara za watu wengi haziendi. Ndio maana usiku utumie vizuri kwenye maombi. Sio unapenda penda tu kulala lala. Lazima uinuke na uhitaji biashara yako mbele za Bwana. Tunashindana na watu katika ulimwengu wa roho. Mfalme wa Moabu alipoona ameshindwa vita, sikiliza Biblia inasema, mstari wa 26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu. Wanataka kukimbia, wanataka kutoroka ili wasikamatwe kwenye jeshi lile la Waisraeli. Wala hakudiriki, maana yake hakuweza. Yaani Waisraeli waliweka ulinzi ambao huwezi kupenya. Huwezi. Kwa hiyo ilikuwa lazima akamatwe ili auawe. Unajua alichokifanya? Tazama alichokifanya. Mstari wa 27, jambo la kusikitisha. Ndipo akamtwaa mwanawe wangapi? Akamtwaa nani? Mnapoambiwa watu wanatoa kafara za watoto wao wa kwanza, sio uongo. Biblia hii hapa. Unaposikia watu wanatoa kafara kwa shetani na kwa mapepo na kwa miungu ya dunia hii ili wapate mali, ili washike vyeo, ili washike madaraka, sio uongo. Hii ni Biblia, sikuandika mimi. Maandiko yanasema alipoona hawezi kupata nafasi ya kupenya, akaamua kumchukua mwanae wa kwanza kwenda kumpeleka kwa miungu yake kama sadaka ya kuteketeza. Na ndio vita iliishia hapo. Vita iliishia hapo. Usichukulie mambo mzaha. Wewe unakuta katoto ka mtu kamepata homa haieleweki, kashakufa. Yaani haieleweki, kakauka. Alafu baba wenyewe unamkuta hata astuki. Ah, kazi ya Mungu haina makosa. He, na macho makavu hivyo. Shetani mweusi. Kazi ya Mungu haina makosa. Na macho hayana hata machozi. Kumbe anajua kilichofanyika. Anajua. Na ndio maana siku hizi watu wakifiwa waangaliane usoni. Unaweza kupata picha, huyu kafiwa kweli, huyu ni yeye. Uhitaji mpaka nabii akufunulie. Unamkuta mke yuko nyanga nyanga, ndembe ndembe, anamlilia mwanae mpendwa, hajui kilichofanyika, maana hata wake hawajui wanachofanya waume zao, na waume hawajui wanachofanya wake zao. Wanaona tu wamevaa mapete, wanaona tu wana mahela, hawajui. Kumbe kuna mmoja alishatolewa huko akapigwa kupooza. Akamtwaa mwanawe mzaliwa wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake. Kumbe shetani anataka mrithi. Mwambie jirani yako, mimi ni mrithi na unichukui. Mimi ni mrithi na unichukui kwa jina la Yesu. Shetani mkubwa anamchukua, anataka kafara ya yule ambaye atakurithi. Akamtoa. Alipomtoa akafanyaje? Akamtoa awe nini? Awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta, juu ya madhabahu yao ya kipepo. Na baada ya tukio hilo, sikiliza. Baada ya tukio hilo kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Yaani Waisraeli walipomwona huyu mtu ameamua kumtoa mwanae kuwa sadaka kwa miungu ili tu sisi tusimkamate, Waisraeli wakaamua kuacha ile vita. Kwake yeye ndio ushindi. Waisraeli wamekasirika kwamba huyu mtu ni mtu mpagani muovu, amemtoa mwanae sadaka. Sasa sisi hatuwezi kuendelea na hiko kitu tena. Yeye kwa Mungu wake anamshukuru kwamba vita imeisha. Angalia verse. Mwambie jirani yako uwe na akili. Mwambie mwingine uwe na akili. Mambo yanapokwenda hapa duniani huwezi kuyaelewa. Unamhitaji Mungu. Akamtoa mwanae mzaliwa wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa. Baada ya kutoa kondoo, baada ya kutoa mbuzi, baada ya kutoa ng'ombe, amemtoa mtoto aliyemzaa ili kwamba asipoteze ufalme wake, asipoteze madaraka, asipoteze cheo, asife yeye kabla ya wanaye. Katika hali ya kawaida mzazi yuko tayari kufa yeye, wanaye waishi. Sio watoto wafe yeye aishi. Yeye atazikwa na nani? Lakini kwa sababu anamtumikia shetani, anasababisha mambo haya. Biblia inasema Ikawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake, yani wakamwacha, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Yeye anajua nimeshinda vita. Kumbuka bwana anatafuta kukimbia. Sasa akimbie watu wakati wa Israeli wameamua kuacha vita. Anaendelea kutawala. Lakini aliyemtanguliza kuwa sadaka ni mwanaye. Mwangalie jirani yako, mwambie hapa atangulizwi mtu. Mwambie hapa atangulizwi mtu. Mwambie mwingine hapa atangulizwi mtu. Ukinitaja umetangulia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu kwa haraka kabla tujaomba. Jambo la kwanza, na utabidi mnivumilie, masaa yameenda kidogo. Shindikizo za shetani kuwatanguliza watu katika mauti. Shindikizo za shetani kutaka wewe utangulie kwenye mauti kabla ya wakati wa Mungu. Shetani hiyo ni tabia yake ya kushindikiza watu watangulie kwenye mauti. Katika Injili ya Mathayo sura yake ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, hapa tuanzie mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sikiliza, hili ni shindikizo la Lucifer. Anamwambia Yesu baada ya kumpandisha juu ya kinara cha hekalu, labda kama ghorofa 5, alafu unafika kule anakuambia hivi, jitupe, jitupe chini, kwa sababu atakuagizia malaika zake wakuchukue wasijikwae. Najitupa mwenyewe tena, alafu malaika anaagizwa, na wakati nimejitupa mwenyewe, sio bahati mbaya. Nisikilize, hizo sauti unazozisikia, jiue, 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 ni shindikizo za shetani, anataka kupeleka kwenye mauti mapema. Unasikia sauti, kisu siko hapo, jichome, anakupeleka motoni. Vidonge si hivyo, kunywa. Alimshindikiza Yesu ajiue, anamwambia jitupe chini juu ya kinara, ghorofa 5, 10, ujitupe utapona. Kichwa kinafika kinapasuka vipande kama 10, unapona pona. Hayo mawazo unayoyasikia saizi, chukua kamba, chukua kamba, shetani anakutanguliza mapema kwenye mauti. Kataa kwa jina la Yesu. Alikabiliana na Yesu. Na hapa nataka nikwambie, wengi mshakabiliana na mawazo ya namna hiyo. Hali ikiwa ngumu kidogo tu, bora nife, bora nife. Unakufa unaenda wapi? Na umri huo. Wenzako wengine wameanza kupata mema ya nchi baada ya miaka 40 duniani, baada ya miaka 50. Wewe una miaka tu 28, oh mimi sina, oh mimi unajua sina kitu. Unakwenda motoni, shetani anakutanguliza kwenye mauti. Yesu hapa ana miaka yake michache, ndio kwanza alikuwa 30 na miezi 6. Hata huduma yenyewe hajaifanya. Anaambiwa jitupe chini, jitupe chini, jitupe chini. Hayo masauti unayoyasikia kama unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka na unasikia sauti inakwambia chukua kamba, kajiue, jitupe kwenye gari, jitupe kwenye treni, shetani anakutanguliza kwenye mauti, na huenda kuna mmoja katika watu ambao wanasukuma hiyo ili yeye akafanikiwe. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako kataa. Kataa. Shetani hana aibu. Wajumbe wa shetani hawana aibu, watashindikiza mambo. Wewe mwenyewe unajisikia raha kujiua, unasikia raha kufa, unasikia raha kutoka duniani. Anakupeleka mapema kaburini.
Ukisoma katika Luka pia sura ya 4 mstari wa 9 hadi 12, maandiko yanajirudia. Anamwambia jitupe chini, jitupe chini, jitupe chini. Yesu angekuwa mpumbavu, saizi hatuna ukombozi. Angesema Bwana, sikia sauti kabisa inaniambia jitupe chini. Yamkini huyu ni Mungu. Mungu wakati Lucifer akasimama mbele yako. Yesu akampinga akamwambia usimjaribu Bwana Mungu. Na shetani alitumia andiko la katika Zaburi. Nasema atakuagizia malaika zake usijikwae katika jiwe. Anapokujia shetani anayajua na maandiko. Na anasema na wewe kupitia maandiko. Atakwambia heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Unasema kuliko mateso haya, kuliko shida hizi, bora nife. Unakwenda motoni. Alafu shetani na kari na furahia, inasema nilishanitanguliza kwenye mauti. Mwambie jirani yako siendi. Huku kuna watu nataka mfe mapema upande huu. Mbona sisikii hizo siendi zenu? Mtakwenda mapema kama msemi. Sema siendi. Utaishi mpaka ule mema ya nchi. Nywele zote zina mvi na bado una nguvu, miaka 70, miaka 80, miaka 90, unasema sasa naondoka kwa amani. Kama unanisikia mchana wa leo na unasikia sauti inakwambia jitupe. Unajua kuna watu saizi wanasikia kujitia kwenye magari. Msifikiri watu wote wanagongoka na madereva. Kuna watu wanavizia gari inayokimbia, anaona kwa distance hii lazima atanigonga na anaingia barabarani. Kumbe sauti ishamwambia ingia, ingia, ingia. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Nasema tumeng'amua. Huwezi kuua watu wetu. Hawezi kuua watu wetu kwa jina la Yesu. Mhubiri mmoja mkubwa anaitwa Bishop Duncan William Nicholas Mgana. Yeye hiyo hali ilimpata mara kadhaa akiwa nyumbani kwa babake, anasikia sauti inamwambia jitupe chini, anajizuia. Siku moja akiwa chumbani, sauti ikamwambia chukua huo mshumaa, washa hiki chumba moto. Akajikuta akiwasha, amepoteza vidole viwili, ameanza kuwaka. Mlinzi akaja akafungua mlango, wakamuokoa. Wakaenda kufanyia operation, vidole viwili hamna. Alikuwa anasikia sauti inamwambia jichome moto, jichome moto. Leo ukisikia kuna mtu kajichoma moto, ulisikia kule Morocco kama sikosei, Tunis. Tunis. Yule kijana alichoma moto anasema, oh, nimechoka mimi manyanyaso na nyanyaso. Alipojitia kiberiti ikamuondoa rais wa nchi. Katangulizwa kwenye mauti. Yeye saizi hayupo. Na siasa haijabadilika. Mambo ndio yale yale. Mfalme akamtanguliza mwanae abaki kwenye madaraka. Kama kuna mtu anawaza kukutanguliza, amepoteza muda. Kwa sababu matamko yote anayotamka ya kukutanguliza wewe yanarudi kwake 100%. Yanarudi kwake 100% kwa jina la Yesu. Watoto wako hawatatangulizwa. Kama kuna harufu ya mtu mmoja katika ukoo wenu ana mali mali akiwa anatanguliza watu, watoto wako hawatangulizwi. Nasema hawatangulizwi kwa sababu umeshagundua siri. Kama ni bosi wako sehemu ya kazi, anajifanya na kupenda kuliko watu wote, kila anachokitaka anakupa, kumbe anataka kuutanguliza, utangulii. Nasema utangulii, imegonga mwamba. Nasema imegonga mwamba. Ni dondoo ya kwanza, shindikizo za shetani kuwatanguliza watu katika mauti. Angalia katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Huyu ni Eliya. Akaenda akaketi chini ya mretemu. Sikiliza.
Sikiliza. Eliya Mtishbi yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku ngapi? Siku moja. Na baada ya hapo akakuta mti unaitwa mretemu, akakaa chini ya huo mti. Muulize jirani yako, uko chini ya mretemu? Chini ya mretemu sio mahali pako. Mke asimweke mume chini ya mretemu, wala mume asimweke mke chini ya mretemu, wala wazazi wasiwaweke watoto chini ya mretemu. Kuwekwa chini ya mretemu ina maana gani? Ina maana ya kwamba manyanyaso, shida, dhiki zinakufanya mpaka unakinai kuishi. Kama ukiona umefikia mahali unanyanyaswa kupita kawaida, ni afadhali uondoke kwenye hiyo nyumba ukaishi maisha ya peke yako kuliko kukaa chini ya mretemu halafu unatangulizwa kwenye mauti. Biblia inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Yezebeli ndo anashindikiza Eliya afe. Yezebeli anaiomba miungu yake, amesema miungu inifanye na kuzidi kama usiku wa leo sijamfanyia Eliya Mtishbi kama mmojawapo wa manabii wa Baali alivyowafanyia. Anafusha maubani Yezebeli, anaita miungu yake ya Sidoni kwamba lazima Eliya tumuondoe. Na Eliya akajikuta hiyo dua ameijibu. Sio Mungu alijibu hiyo dua, ni Eliya mwenyewe akaijibu hiyo dua, akasema mimi si bora kuliko baba zangu, bora nife. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa. Ni shindikizo la Yezebeli, ni shindikizo la shetani, ni shindikizo la maisha, ni shindikizo la wachawi. Wachawi wanakushindikiza, wanakwambia hii kamba na huu mti, yani unakutosha kujinyonga, mbona unakawia kawia ili kesho wakule nyama. Mwenyewe unakagua kagua mti. Sasa jamani, mti unanitosha kabisa huu. Swela. Huu mti unanitosha, hakuna cha swela hapa. Mwambie yako hakuna swela hapa. Haondoki mtu. Hajinyongi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakagua mti mwenyewe utafikiri unaenda kukagua shamba lako. Huu mti unanifaa. Alafu naenda sokoni naanza kutafuta kamba. Hivi akili haiji. Akili haikujii. Kwa mimi naondoka hivi hata kujililia ujililii mwenyewe. Kwamba nakufa hivi. Amekaa chini ya mretemu. Na mretemu unampa kivuli, unamwambia Elia, muda sio mrefu utakuwa haupo hapa. Wala usemi naye. Akajiombea nafsi yake akasema, yatosha sasa Bwana, yatosha e Bwana, uiondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Yaani nimeridhika kama baba yangu alivyokufa, nimeridhika. Mimi kifo cha baba yangu sijaridhika nacho. Na nikifika mbinguni kama Mungu atanikumbusha, maana kumbuka utakuwa umefutwa machozi, hauna huzuni. Akinikumbusha nitamuuliza aliondokaje mapema akatuacha tukiwa wadogo. Sijaridhika. Vijana muombee baba zenu, vinginevyo watakufa mapema, watawaacheni. Sisi tumepitia hiyo changamoto. Mzee kafa, mtoto wa kwanza akamwacha sijui ana miaka 12, 11. Wengine 7, 8, sijui 5, 3, 1. Kaondoka. Mimi siwezi kuomba maombi haya. Eti mimi si mwema kuliko baba zangu, niondoke mapema niache watoto wangu. Hakuna, kwa jina la Yesu. Hata kama shindikizo kubwa kiasi gani, hata kama ningekuwa na madeni kama mlima Kilimanjaro, haondoki mtu. Haondoki mtu. Haondoki mtu. Haondoki mtu. Siku moja Kilimanjaro ya kiroho itakuwa tambarare kwa jina la Yesu Kristo. Oh, mchungaji, mimi nina madeni, nanuka madeni, nina smeli madeni, kila nikiamka madeni, sina raha. Baki nayo. Ipo siku madeni ulionayo yatakuwa nchi tambarare. Elia anasema mimi si bora, niondolee roho yangu, niondolee roho yangu. Kama Mungu asingekuwa wa rehema, asingekuwa wa rehema na kuiangalia huduma aliyokuwa nayo Elia, hii ndio ilikuwa mwisho wake. Na Yezebeli angekuwa amepata ushindi.
Angesema ni kweli sijamuua mimi, lakini shinikizo langu limemfanya Elia akajinyonge. Lakini Mungu ashukuriwe, alitunza maisha ya Elia, akamleta malaika kwa haraka na kuja mbele za Bwana siku ya leo kama malaika kwenye maisha yako. Nasema nakuja mbele za Bwana siku ya leo kama malaika kukwambia usijiue. Chukua gudulia la maji, kunywa. Safari yako bado ipo. Safari yako bado ndefu. Maisha yako bado yapo. Baraka zako bado zipo. Mafanikio yako bado yapo. Pesa zako zipo. Sema amina. Mwambie jirani yako unapaswa kuwepo. Kama unakata tamaa kwa sababu hujaolewa, natamka mumeo yupo. Natamka mkeo yupo. Usijiue. Usiende huko ukawapa nafasi ya kufurahi ukasema he, tumemwangusha mlokole. Alikuwa anatusumbua muda mrefu, lakini mashindikizo ya maisha, tulipeleka umaskini, tulipeleka ufukara, tukapeleka wanaume wamkatae, tukapeleka yote, sasa tushampata. Haya mengine yanakujia ni mashindikizo ya Yezebeli. Ili ufikie sehemu useme na maana gani? Na faida gani? Acha niende. Uendi kwa jina la Yesu. Malaika aliyetokea hakutokee. Malaika aliyotokea Elia hakutokee. Na hakuna kwenda katika jina la Yesu. Mashindikizo ya shetani, mashindikizo ya ndugu, mashindikizo ya mabosi, mashindikizo ya ujauzito. Mtu anakupachika ujauzito alafu anapotea. Unafikia sehemu unasema sasa maisha yamekwisha, bora nijiue, bora nijiue. Usijiue, uinuke kwenye toba. Shetani anakuwa amefanikiwa. Umekaa miaka 5, miaka 10 kwenye wokovu, anakupigisha mimba na mpagani fulani, anasema hapa sasa tumemaliza, lazima atajiua, lazima atajiua. Anakupeleka kwenye mauti mapema. Kataa kwa jina la Yesu. Nasema kataa kwa jina la Yesu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 13 hadi 20, ndugu wanaleta mashindikizo kwa Yusufu ili wamuue afe mapema. Nasema ndugu zako kama wana mawazo hayo. Unajua kuna ndugu tulionao wa ajabu sana. Hata mimi nao wewe unao. Wanaposikia unafanikiwa hawapendi. Wanataka kusikia tu habari unauguliwa, huna kitu, huna pesa. Ndicho wanachokitaka. Ndicho wanachotaka kusikia. Wasikie habari mbaya ili wafurahi. Mungu hatawapa hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Tazama katika Mwanzo sura 37. Biblia inasema, wewe utasoma kuanzia mstari wa 13 hadi wa 20. Mimi nasoma mistari mitatu michache. Mstari wa 18. Wakamwona toka mbali, yani Yusufu. Kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wataka kumtanguliza kwenye mauti mapema. Na shindikizo ni nini? Kwamba huyu anapendwa, kwamba huyu ana mafanikio. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, haya, twende tukamuue. Usiogope, haishuki hapa, inakwenda kwa nyumba ya pili au ya tatu. Hapa kuna anointing kwa jina la Yesu. Haya, twende tukamuue na tumtupe katika birika mojawapo, na tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Wala kumpeleka kwenye mauti mapema. Wengine hiyo radi mliosikia hiyo ishakula maisha ya watu wengi. Nimesikia siku moja kama sikosei Njombe au kule Morogoro, juzi tu hapa mwezi huu una radi ilikwenda kumkuta mume na mke kitandani, ikamla mke ikamwacha mume. Unashangaa wamelala kitanda kimoja, imemla mmoja, mmoja imemwacha. Ni radi gani inayochagua? Ndio maana nimesikia kuna mtu kakemea kwa sababu anazijua. Lakini hapa radi ikidondoka na wala wazizi tu. Nimechoka mimi manyanyaso na nyanyaso. Alipojitia kiberiti ikamuondoa rais wa nchi. Katangulizwa kwenye mauti.
Yeye saizi hayupo na siasa haijabadilika, mambo ndio yale yale. Mfalme akamtanguliza mwanaye abaki kwenye madaraka. Kama kuna mtu anawaza kukutanguliza, amepoteza muda, kwa sababu matamko yote anayotamka ya kukutanguliza wewe yanarudi kwake 100%. Yanarudi kwake 100% kwa jina la Yesu. Watoto wako hawatatangulizwa. Kama kuna harufu ya mtu mmoja katika ukoo wenu ana mali mali akiwa anatanguliza watu, watoto wako hawatangulizwi. Nasema hawatangulizwi kwa sababu umeshagundua siri. Kama ni bosi wako sehemu ya kazi, anajifanya na kupenda kuliko watu wote, kila anachokitaka anakupa, kumbe anataka kuutanguliza, utangulii. Nasema utangulii. Imegonga mwamba. Nasema imegonga mwamba. Ni dondoo ya kwanza, shindikizo za shetani kuwatanguliza watu katika mauti. Angalia katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Huyu ni Eliya. Akaenda akaketi chini ya mretemu. Sikiliza. Sikiliza. Eliya Mtishbi. Yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku ngapi? Siku moja. Na baada ya hapo akakuta mti unaitwa mretemu, akakaa chini ya huo mti. Muulize jirani yako, uko chini ya mretemu? Chini ya mretemu sio mahali pako. Mke asimweke mume chini ya mretemu, wala mume asimweke mke chini ya mretemu, wala wazazi wasiwaweke watoto chini ya mretemu. Kuwekwa chini ya mretemu ina maana gani? Ina maana ya kwamba manyanyaso, shida, dhiki zinakufanya mpaka unakinai kuishi. Kama ukiona umefikia mahali unanyanyaswa kupita kawaida, ni afadhali uondoke kwenye hiyo nyumba ukaishi maisha ya peke yako kuliko kukaa chini ya mretemu halafu unatangulizwa kwenye mauti. Biblia inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Yezebeli ndo anashindikiza Eliya afe. Yezebeli anaiomba miungu yake, amesema miungu inifanye na kuzidi kama usiku wa leo sijamfanyia Eliya Mtishbi kama mmojawapo wa manabii wa Baali alivyowafanyia. Anafusha maubani Yezebeli. Anaita miungu yake ya Sidoni kwamba lazima Eliya tumuondoe. Na Eliya akajikuta hiyo dua ameijibu. Sio Mungu alijibu hiyo dua, ni Eliya mwenyewe akaijibu hiyo dua, akasema mimi si bora kuliko baba zangu, bora nife. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa. Ni shindikizo ili kudhibiti wajumbe wa shetani wa aina hii kama mfalme wa Moabu wasifanye kazi katika maisha ya jamii yetu. Sema amina. Sema amina. Tatu na mwisho. Tatu na mwisho. Kataa kutangulizwa mautini kupitia ahadi za Mungu. Kataa kwa maombi. Kataa kwa kufunga. Unaota umekufa, ukiamka asubuhi siku hiyo hiyo anza mfungo na useme roho ya mauti juu yangu nimeihamisha. Sio mchungaji, tafsiri yake nini? Nimeota nimekufa. Kufa kufa tu. Unataka tafsiri gani? Kwani wote ukiwa tajiri unaota unakufa tu? Wote unaolewa unaoa, unaota unakufa tu. Unafukuzwa tu. Kufukuzwa ni kufukuzwa, ni kuwindwa. Umeota umekufa, Na unaona umri wako bado, unaamka asubuhi unasema kwa jina la Yesu Kristo hapa hafi mtu. Na leo ninafunga na kuomba hii roho ya mauti inonizengea zengea hii iende mbali nami kilomita trilioni 1 kama zipo duniani. Kama hazipo duniani katika hali ya kawaida, zipo kwenye ulimwengu wa roho. Hayo mashetani yakimbie mbali na wewe kilomita trilioni 1. Yakianza kuja taratibu mpaka kufikie tena, ushamaliza miaka yako 70 ya kuishi duniani. Sema amina. Sema amina. Kataa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 11. Sikiliza hii na uipigie mstari. Matendo 25:11. Basi ikiwa ni makosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa. Kama nimefanya jambo ama adhabu yake nastahili kuuawa, sikatai kuuawa. Ndicho anachosema Paulo. Uria amefanya nini? Hajafanya kosa lolote, lakini kapoteza maisha. Mtoto wa mfalme wa Moabu amefanya nini? Hajafanya kosa lolote. Hiyo ndio tunakataa kwa jina la Yesu. Tunasema hiyo ndio tunakataa. Kama nimefanya jambo, sikiliza. Basi ikiwa ni kosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai nini? Sikatai kufa. Bali kama si kweli, sema kama si kweli. Kama si kweli neno hili, wanaonishtaki hapana awezaye kunitia mikononi mwao. Sema amina. Sema amina. Paulo alikataa, akasema hao watu wananishtaki kwa kosa za uhaini, wananishtaki kwa makosa yanayosababisha adhabu yake iwe kifo, na wala sijafanya makosa ya uhaini, sijafanya makosa ya mauaji, na wananitangazia kifo. Anasema hivi, hakuna atakayenitia mikononi mwao.
Amen.
Kama kuna mtu anasukuma juu ya maisha yako kwenye kukuelekeza kwenye mauti, hakuna atakayekutia mikononi mwao.
Amen.
Na ukatae. Nasema ukatae. Nasema ukatae. Alikataa, na alipokataa akaona ngoja niwapige bia kubwa. Tazama alichokifanya. Akawaambia nini? Baada ya kusema hakuna atakayetia mikononi mwao, akasema nini? Akasema hivi. Mstari wa 11 pale mwishoni. Akasema hivi, hakuna atakayetia mikononi mwao. Kwa hiyo akasema maneno haya, hapana aweza kunitia mikononi mwao, nataka rufani kwa Kaisari.
Amen.
Mwambie jirani yako, kata rufaa kwa Mungu. Kata rufaa kwa Mungu. Sema, kama Mungu uliyeniumba unataka niishi na huu ugonjwa, haya matatizo yanataka kuniua, na yakatia rufaa kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Paulo akasema, aha, mnataka kuniuliaulia kwenye mahakama zenu za Kiyahudi, sio? Nataka rufani kwa mkubwa wenu anaitwa Kaisari. Unajua kwa Kaisari wapi? Rumi, sio tena Yerusalemu. Kwa hiyo alisafirishwa kwa ulinzi mpaka kwa Kaisari Rumi, na kutoka kwa kaandika nyaraka. Sema amina. Mwambie jirani yako, nakwenda mpaka kwenye kiti cha enzi. Nakwenda mpaka kwenye kiti cha enzi katika roho. Nakataa mauti, nakataa kutangulizwa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani anataka kukutanguliza. Sikiliza, Mungu atakutoa kwenye hizo mauti. Nasema atakutoa kwenye hizo mauti. Tunasoma Zaburi kabla hatujaomba. Baada ya Zaburi tunakwenda kuomba. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Baada ya Zaburi unainuka sasa unaomba. Zaburi 68 mstari wa 20. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Sema amina. Sema amina. Alimuokoa Eliya dhidi ya mauti.
Akamwokoa Yusufu dhidi ya mauti, akamwokoa Daniel dhidi ya mauti, akamwokoa Meshaki, Shadraka na Abednego dhidi ya mauti. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Hatuachi kwenye mauti ya kishetani, hatuachi kwenye mauti ya kipepo. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Sema amina, sema amina. Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Sema amina, sema amina. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini, na njia za kutoka katika hatari, na njia za kutoka katika magonjwa zina Jehova Bwana. Sema amina. Simama na useme, natoka katika mauti, natoka katika mashinikizo, natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye shida, natoka kwenye shida. Sitatangulizwa na Herode, sitatangulizwa na Daudi, sitatangulizwa na mfalme wa Moabu, sitatangulizwa. Inua dua mbele za Bwana mchana wa leo na umwambie Bwana, najua njia za kutuokoa ni za Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu aokoaye, ni Mungu aponyaye, na njia za kutoka katika mauti zi katika Jehova Bwana, zi katika Jehova Bwana. Watoto wako hawataingia katika mauti kabla ya wakati wao, vijana wako hawataingia katika mauti kabla ya wakati wao, mke wako, mume wako, familia yako haitaingia katika mauti kabla ya wakati wao, kabla ya wakati wao, kabla ya wakati wao, kabla ya wakati wao. Wataishi katika jina la Yesu, wataishi katika jina la Yesu. Mashinikizo yote ya maisha, sauti zote unazozisikia zinazokuambia jiue, zinazokuambia jiue, wewe sio maana, wewe si bora. Kataa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kataa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kataa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Njia za kutoka katika mauti, njia za kutoka katika magonjwa, njia za kutoka katika udhaifu ziko katika Jehova Bwana Mungu wetu, ziko katika Jehova Bwana Mungu wetu. Iko kisukari na kikemea, hiyo HIV na ikemea, hiyo kansa na ikemea, magonjwa kupatayo mara kwa mara, kwamba ni malaria, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya UTI, magonjwa ya moyo ya kupatayo mara kwa mara, ninayakemea kwa jina la Yesu, ninayakemea kwa jina la Yesu, ninayakemea kwa jina la Yesu, ninayakemea kwa jina la Yesu. Mashinikizo yote ulionayo kwa sababu ya madeni, mashinikizo ulionayo kwa sababu ya shida, mashinikizo ulionayo kwa sababu ya mateso, unawaza kujiua, ninayakemea kwa jina la Yesu, ninayakemea kwa jina la Yesu, ninayakemea kwa jina la Yesu. Utakuwa salama, utakuwa salama, utakuwa salama. Hawa wanaochochea, hawa wanayetaka juu ya mauti yako mapema, wameshindwa kwa jina la Yesu, wameshindwa kwa jina la Yesu. Ajali ya barabarani haitakupata, ajali za moto hazitakupata, ajali za vyombo vya usafiri, kwamba ni angani, kwamba unapita katika bahari ama katika ziwa ama katika mito ama mahali pengine popote, ajali hazitakupata. Wale mabosi wako ambao wanadhani ya kwamba wanataka kukutoa wewe uwe kama kafara, ionekana unafanya kazi vizuri, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Naamrisha nguvu za giza juu yako, naamrisha mapepo juu yako, naamrisha nguvu za giza juu yako, ziachane na wewe, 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 kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina, sema amina. Mpe mkono jirani yako, mwambie, mpe kwa jirani yako, mwambie nakombolewa, na njia za ukombozi ziko kwa Jehova Mungu wetu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Nitaona misiba yao wanaonichukia, hawataona siku za msiba wangu, kwa utukufu wa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu, weka mikono yako miwili juu. Mungu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu tumekataa kwa herufi kubwa.
Tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya utendaji wa kichawi, aina yoyote ya utendaji wa kishetani, aina yoyote ya mashindikizo katika sehemu za kazi, katika familia, katika jamii, ili kutuingiza katika mauti, tunapinga kwa jina la Yesu. Tunapinga kwa jina la Yesu. Tunapinga kwa jina la Yesu. Roho zote za mauti, ajali barabarani, ajali majumbani, ajali za moto, ajali za bahati mbaya za namna yoyote, tunazipinga kwa jina la Yesu. Unaishi, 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 unaishi. Mashindikizo yao hayatakuwa na nguvu juu yako, hayatakuwa na nguvu juu yako. Yeye aliyemlinda Eliya kwa kumleta malaika, aliyemlinda Yusufu kwa kuuzwa ili aendelee kuishi, akulinde na wewe kwa jina la Yesu. Akulinde na wewe kwa jina la Yesu. Maisha yako ni salama katika Kristo. Maisha yako ni salama katika Kristo. Hakuna mchawi wala mshirikina atakayechezea maisha yako usiku wala mchana. Ninamkemea kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayokutishia maisha, maradhi yanayokutishia maisha, ninayaamrisha yakuachie. Ninayaamrisha yakuachie. Maradhi ya magonjwa ya moyo yakuachie. Maradhi ya mifupa yakuachie. Maradhi ya aina zote yanayotajwa na yasiyotajwa yakuachie kwa jina la Yesu. Maumivu makali ya kichwa yakuachie. Maumivu makali ya kifua yakuachie. Maumivu makali ya tumbo yakuachie. Yakuachie kwa jina la Yesu. Ubaki ukiwa huru. Ubaki ukiwa huru. Ubaki ukiwa huru. Ubaki ukiwa huru katika jina la Yesu. Kila baraka ije juu yako. Ukifanya biashara ukafanikiwa. Ukifanya kazi ukafanikiwa. Shughuli yoyote utakayoifanya ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Mungu, nasema asante kwa sababu najua umenisikia. Saa hii nakuachia watu wako mikononi mwako, unawatangulia, unaenda pamoja nao, unawafanikisha na mibaraka yote ya mwaka huu, siku hizi 15, 16 kabla ya kumaliza mwaka, kila baraka iliyokusudiwa juu yao iwafikie, kila baraka ikujie katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nasema asante sana, najua umenisikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Baraka iko juu yako. Baraka iko juu yako. Mpe moja yako, mwambie sitatangulia na wala sitatangulizwa. Mungu awabariki sana sana sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare. Wajulishe na wengine juu ya Mvua za Baraka. Kituo hichi lengo lake ni kufanya maisha kuwa na maana. Maisha yako yana maana kubwa mbele za Mungu na mbele za jamii. Mchana mwema.